Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Tanga, na ndio ni offside.
Kabisa, alikuwa katika nafasi ya kuotea wakati anakwenda kucheza kile kichwa Chris Kope Shima Mugalu.
Kanuti Kude anaweka pembeni kule, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, Enoch Inonga, Henok Joash Onyango. Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Tanga, na ndio ni offside.
Kabisa, alikuwa katika nafasi ya kuotea wakati anakwenda kucheza kile kichwa Chris Kope Shima Mugalu.
Kanuti Kude anaweka pembeni kule, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, Enoch Inonga, Henok Joash Onyango, Mzamiru Yassin, Mzamiru magoli 4 na assist 2.
Moja.
Ng'ondia tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, Madeleke tena kenda nje, alipiga yeye ikapanguliwa kuwa kona na kichwa kapiga yeye pia
Alikosa utulivu namna ambavyo anapiga kile kichwa.
Kabaji.
Umakini wa Enoch Inonga Baka alikwenda kumfanyia disturbance,
Henok mchezo ndivyo sivyo. Kuna shughuli ya Kibu Dennis na Mpoki Mwakinyuke.
na wanajuana vizuri. Na wakati Kibu Dennis msimu uliopita akitumikia klabu ya Mbeya City, na anapaswa kuwa makini Mpoki Mwakinyuke namna ambavyo anafanya covering za kumkaba Kibu Dennis.
Shomari Kapombe kenda kupiga free kick ile City ndani ya dakika 10. Kona kenda kupigwa na Richardson Ng'ondia, kijana ambaye ndo anaongoza kwa ufungaji Mbeya City akiwa na magoli 4 na assist 2.
Moja.
Ng'ondia tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, Madeleke tena kenda nje, alipiga yeye ikapanguliwa kuwa kona na kichwa kapiga yeye pia
Alikosa utulivu namna ambavyo anapiga kile kichwa.
Kabaji.
Umakini wa Enoch Inonga Baka alikwenda kumfanyia disturbance,
Henok mchezo ndivyo sivyo. Kuna shughuli ya Kibu Dennis na Mpoki Mwakinyuke.
na wanajuana vizuri. Na wakati Kibu Dennis msimu uliopita akitumikia klabu ya Mbeya City, na anapaswa kuwa makini Mpoki Mwakinyuke namna ambavyo anafanya covering za kumkaba Kibu Dennis.
Nderemo na vifijo, nafasi moja tu ameipata, hiyo hiyo moja akatumia kupata goli moja kwa upande wa Mbeya City. Angefanya nini Aishi Manula?
Chama Bwalya.
Benchi la Simba ambalo walipo kwenye orodha na wenyewe wakijipoza na maji Ali Salim, huku Chiko anaangalia kwenye simu yake, japo ngoma iko live na yeye yupo uwanjani. Ilipigwa pasi ndefu sana kutoka nyuma kule, ikaongezewa kichwa kidogo tu. Enoch alishachelewa, Aishi Manula alishasogea mbele. Mbeya City wanafanya yao.
Alikosa utulivu namna ambavyo anafanya marking Enoch Inonga, na alikuwa tayari ameingia kwenye kisanduku kile cha 18. Bojo Nonga Roya Jaki anachagua sehemu ya kuweka ule mpira wavuni, anawatanguliza Mbeya City. Marking ilikosa umakini walinzi wa klabu ya Simba. Mpira mrefu ambao ulipigwa na mlinzi Juma Shemvuni.
Roho ya Jackie Nonga anawatanguliza wanakoma kumwanya timu ya kizazi kipya Mbeya City wakiwa nyumbani wanatangulia, mashabiki hoi hoi, nderemo na vifijo. Nafasi moja tu ameipata, hiyo hiyo moja akatumia kupata goli moja kwa upande wa Mbeya City. Angefanya nini Aishi Manula?
Chama Bwalya.
Benchi la Simba ambalo walipo kwenye orodha na wenyewe wakijipoza na maji Ali Salim, huku Chiko anaangalia kwenye simu yake, japo ngoma iko live na yeye yupo uwanjani. Ilipigwa pasi ndefu sana kutoka nyuma kule, ikaongezewa kichwa kidogo tu.
Enoch alishachelewa, Aishi Manula alishasogea mbele. Mbeya City wanafanya yao,
Alikosa utulivu namna ambavyo anafanya marking Henock Inonga, na alikuwa tayari ameingia kwenye kisanduku kile cha 18. Bojo Nonga Roya Jeki anachagua sehemu ya kuweka ule mpira wavuni, anawatanguliza Mbeya City.
akapiga yeye pia
Alikosa utulivu namna ambavyo anapiga kile kichwa.
Kabaji.
Umakini wa Henock Inonga Baka alikwenda kumfanyia disturbance,
Enoch chezewa ndivyo sivyo. Kuna shughuli ya Kibu Dennis na Mpoki Mwakinyuke.
na wanajuana vizuri. Na wakati Kibu Dennis msimu uliopita akitumikia klabu ya Mbeya City, na anapaswa kuwa makini Mpoki Mwakinyuke namna ambavyo anafanya covering za kumkaba Kibu Dennis.
Shomari Kapombe kenda kupiga free kick ile. City ndani ya dakika 10 mchezo kwa utano, ingiza ndefu ndani huku. Madi Waziri kapiga kichwa hewa ile. Richardson Ng'ondia, kijana ambaye ndo anaongoza kwa ufungaji Mbeya City akiwa na magoli 4 na assist 2. Ng'ondia tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile Madeleke tena kenda nje. Alipiga yeye ikapanguliwa kuwa kona na kichwa kapiga yeye pia
Alikosa utulivu namna ambavyo anapiga kile kichwa.
Kabaji.
Umakini wa Henock Inonga Baka alikwenda kumfanyia disturbance,
Enoch chezewa ndivyo sivyo. Kuna shughuli ya Kibu Dennis na Mpoki Mwakinyuke.
na wanajuana vizuri. Na wakati Kibu Dennis msimu uliopita akitumikia klabu ya Mbeya City, na anapaswa kuwa makini Mpoki Mwakinyuke namna ambavyo anafanya covering za kumkaba Kibu Dennis.
Shomari Kapombe kenda kupiga free kick ile. City ndani ya dakika 10 mchezo kwa utano, ingiza ndefu ndani huku. Madi Waziri kapiga kichwa hewa ile. Richardson Ng'ondia, kijana ambaye ndo anaongoza kwa ufungaji Mbeya City akiwa na magoli 4 na assist 2. Ng'ondia tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile Madeleke tena kenda nje. Alipiga yeye ikapanguliwa kuwa kona na kichwa kapiga yeye pia
Alikosa utulivu namna ambavyo anapiga kile kichwa.
Kabaji.
Umakini wa Henock Inonga Baka alikwenda kumfanyia disturbance,
Enoch chezewa ndivyo sivyo. Kuna shughuli ya Kibu Dennis na Mpoki Mwakinyuke.
na wanajuana vizuri. Na wakati Kibu Dennis msimu uliopita akitumikia klabu ya Mbeya City, na anapaswa kuwa makini Mpoki Mwakinyuke namna ambavyo anafanya covering za kumkaba Kibu Dennis.
Shomari Kapombe kenda kupiga free kick ile. City ndani ya dakika 10 mchezo kwa utano, ingiza ndefu ndani huku. Madi Waziri kapiga kichwa hewa ile.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.